Mataifa haya, wananchi wa mataifa haya yote mawili kwa namna moja ama nyingine. Wakija wawekezaji hapa nchini kutoka kule Marekani, watawekeza hapa, watapata kipato, lakini vile vile sisi pia tutapata kipato na Watanzania tutapata kipato, lakini vile vile pia Watanzania watapata ajira ambayo pia itawezesha kupata kipato, nchi itaendelea, itapata mapato, tutakuwa kiuchumi na kuweza kusogea kutoka kwenye uchumi wa kati wa chini na pengine basi tukafika uchumi wa kati wa kati ama uchumi wa kati wa juu na kwenda kuwa moja, pengine baadaye huko tutakuja kuwa moja ya mataifa ambayo pia yameweza kukua zaidi kiuchumi. Na vitu vinaweka sawa hapo kwa ajili ya makamu wa rais kuweza kutoka sasa akaweza kusalimiana na wenyeji ambao wamekuja kumlaki hapa uwanja wa ndege. Wewe mtazamaji ambaye ulioko huko nyumbani, kama unajiunga nasi, tupo hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere, matangazo mbashara kabisa kuweza kumkaribisha makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ambaye anakuja hapa nchini kwa ziara ya siku mbili. Na nikufahamishe tu kwamba ziara hii ni anaitikia ule mwito alioupata kutoka kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wakati alipozuru kule taifa la Marekani, wakati akilivyokwenda kuzindua filamu ya The Royal Tour, akakutana na Kamala Harris akamwalika njoo nyumbani. Kamala naye ameitikia wito huo na kuweza sasa kuja hapa nchini kutimiza ile ahadi aliyokuwa imeweka kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba atakuja kuzuru taifa hili la Marekani. Lakini si hayo tu, pia katika ule mkutano wa Marekani na viongozi wa bara la Afrika ambao ulifanyika kule Marekani, na mlango wa ndege sasa umekwisha funguliwa na wageni mbalimbali hao ndio wanatoka katika ndege hiyo ambayo imempokea basi, ambayo imekuja na makamu wa rais Kamala Harris. Bila shaka muda wote ule ataweza kutoka na kuweza kusalimiana basi na viongozi mbalimbali ambao wamekuja kumlaki katika uwanja huu wa ndege. Na ahadi pia ambayo ilitoa Rais Joe Biden wa Marekani ni kwamba naye pia atakuja, viongozi mbalimbali watakuja kuzuru hapa katika bara la Afrika, lakini pia yeye mwenyewe pia atakuja kuzuru ama kutembelea bara la Afrika na kuweka basi uhusiano wa karibu kabisa kati ya taifa lile tajiri kabisa duniani kiuchumi la Marekani na mataifa ya Afrika. Utakumbuka tu waziri wa mambo ya nje wa Marekani alitembelea pia mataifa kadhaa ya Afrika, lakini vile vile mke wa mama Biden alikwenda kule nchini Kenya, alitembelea kule nchini Kenya akatoa msaada kwa wale waathirika wa janga la ukame ambao waliweza kupata, ambao limewapata katika janga kubwa kabisa la ukame kwa kipindi cha kirefu zaidi. Akaweza kutoa msaada kuweza kuwasaidia waathirika wote ambao wamepata kadhia hiyo ya swala zima la ukame. Na hivi sasa basi makamu rais Kamala Harris naye anakuja nchini Tanzania. Ni kuonyesha basi viongozi mbalimbali wa taifa hili tajiri duniani wakiweza kupita huku na kule barani Afrika kuweza basi kuweka kuwa kuna uhusiano wa karibu zaidi kati ya taifa hilo tajiri duniani na mataifa ya Afrika. Bado tunamsubiri mgeni wetu Kamala Harris, makamu wa rais wa Marekani, aweze kutoka kwenye ndege hiyo, na atakapotoka basi itakuwa ni ashiria kwamba sasa amekwisha wasili rasmi katika ardhi ya Tanzania, na protokali mbalimbali basi zitaweza kufuatwa hapo kabla ya kesho kuweza kukutana na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ili basi aweze kufanya mazungumzo naye ya masuala mbalimbali ambayo yataweza kunufaisha taifa hili la Tanzania. Viongozi bila shaka sasa muda wote ule makamu huyu wa rais Kamala Harris ataweza kuwasili. Viongozi hao naona wakiwa wanakwenda sasa kwa ajili ya kwenda kumlaki